Kwa majina naitwa Janet Nzemachau. Mimi kama mzazi wa Ngii nilitoka kazini saa 8, alafu wakati nilipofika nyumbani nyanya yake akaniambia mtoto alimwambia kona na kidonda hapa sehemu zake. Na mimi kama mzazi nijue ukweli, nikamuita mtoto nikaanza kumuosha. Wakati nilikuwa nikimuosha nikamuuliza, "Ngii, kwani kuko na mtu amekudanganya?" Ngii cha kunijibu aliniambia, "Mama, ni mama Kanana, ni baba Kanana alinidanganya." Nikamwambia, "Baba Kanana alikuambiaje?" Akaniambia nilipokuwa nikitoka shule, baba Kanana aliniita hapo kazini kwake. Alafu wakati niliingia ndani, aliniambia nitoe suruali, alafu akaniambia nilale chini. Wakati alipolala chini, yeye akatoa suruali yake na yeye akamlalia, akamfanyia maovu. Wakati alimfanyia maovu, alipomaliza akampatia shilingi 10, alafu akamwambia aende nyumbani na asiambie mtu, akimwambia mtu atamuua. Kutoka hapo mimi nikaenda hapo Mutituni kwa polisi nikaripoti. Wakati niliporipoti, askari wakaniambia nipeleke mtoto hospitali. Wakati nilipopeleka hospitali mimi nikarudisha makaratasi hapo kwa ofisi. Wakati nilipeleka, askari walimshika Simon wakampeleka kotini, wakampeleka police station Machakos. Walipompeleka siku ifuatayo alitoka na bondi. Wakati alipotoka na bondi, alikutana na huyo mtoto kwa njia, akaanza kumtukana, akamwambia ile pepo ndio hiyo ilinidanganya, nililala na yeye. Mimi nikakaa chini na nikaachana na yeye. Wakati nikaachana na yeye tarehe 23 mwezi wa 10, brother yake aliita huyo nyanya ya mtoto akamwambia waende hapo Machakos waseme hiyo kesi irudishwe nyumbani, alafu aseme mtoto ameshikwa na mtu mwingine kutoka kwa njia. Wakati mama alikuja akaniambia hivyo, mimi nikamwambia wewe sio mzazi wa mtoto, amekutumaje? Wakati alipokuwa akikataa, mimi nilimuuliza akakataa, na nimeenda mahali alikuwa anataka ushahidi ukuje, na mimi nikafika hapo.
Na sasa pengine ni nini ilifanya?
Tarehe 16 mwezi wa Novemba mwendo wa saa 3 niliitwa, alikuja akaniambia, "Mama, niliambiwa na mwalimu nikuje na wewe." Wakati nilitoka hapa nyumbani nikaenda shule nikakuta class teacher wa huyo mtoto. Class teacher wakati nilimuuliza aliniambia nimngojee head teacher.
Ongea. Simama. Tuendelee.
Tarehe 16 mwezi wa Novemba nilitoka hapa nyumbani saa 3, mtoto akaniambia nimeambiwa nikuje na wewe. Wakati nilienda shule nilikuta mwalimu wake. Mwalimu wake kumuuliza akaniambia nimngojee head teacher. Head teacher alipokuja wakaingia kwa ofisi wakiwa watatu. Wakaanza kuongea. Walipomaliza kuongea wakaanza kumpigia chief simu. Wakaanza kuongea na yeye. Walipoongea na yeye wakaniita. Wakati niliingia kwa ofisi aliniambia hataniambia ikiwa nyanya ya huyo mtoto akiwa hayuko hapa. Mimi nikamuuliza, kwani mtoto ni wa nyanya ama ni wangu? Ambia, "Ah, siwezi nikakuambia, muite ili nikueleze." Mimi nikaondoka hapo nje nikampigia mwanamke mwingine simu nikamwambia ateremke hapo chini aniitie nyanya ya huyo mtoto. Nyanya ya huyo mtoto wakati alipoingia shule, huyo mwalimu akaanza kusema mtoto alimkuta akiwa na wanaume watatu. Nikawauliza, nyinyi kama walimu, aje mtoto wa kwanza atoke kwa darasa, wa pili, wa tatu, wa nne na mwalimu ako kwa darasa? Na nikawauliza hata sio nje ya shule, ni ndani ya shule. Huyo mwalimu badala ya kunijibu aliambia walimu wenzake, "Si nilimwambia huyo mama ako na kichwa mbaya." Aliponiambia hivyo mimi nikanyamaza, alafu akaniambia niende na mtoto, mimi nikatoka nikaenda na mtoto. Wakati nilifika nyumbani jioni, Mimi nikaenda kwa sub-chief nikamweleza. Wakati nilimweleza hata yeye hakuwa akijua. Akampigia chief simu akamuuliza. Chief akamwambia alipigiwa simu akiwa Machakos na hakuenda. Akaanza kumwambia aende, yeye akamwambia sio yeye alipigiwa simu aende, yeye mwenyewe ndio aliambiwa haya maneno. Akamuuliza mtoto atoke shule aje. Mimi nikaenda.
Na kufikia sasa mtoto wako nyumbani mpaka muda.
Tarehe 16 hakuenda shule mpaka leo.
Na pengine mliambiwa anafaa kurudi lini?
Hakutuambia wakati atarudi shule.
Na sasa
Anafanya kazi hapo sokoni, hapo karibu na barabara pande hii.
kazi ni gani?
Inaitwa Kibali cha Mungu, mahali panaandikwa hivyo Apollo. Alifanyia hapo ndani.
Mbona hajapelekwa kotini mpaka sasa?
Ndio kesi watapeleka kotini. Tarehe 7 badala hiyo siku mimi nikiwa hapa nyumbani nikapigiwa simu nikaambiwa kesi ni ya tarehe 2. Mimi nikawauliza mbona tukitoka hapa ilikuwa tarehe 7, kwani imekuwa tarehe 2 aje? Wakati tuliambia hivyo, tuliambiwa ndio hivyo, mimi nikaamka nikaenda. Wakati nilipoenda ile karatasi wanaweka hapa kwa floor wa kuangalia watu wale wanaitika siku hiyo. Hakuwa hapo.
Unajua yule afisa mwenye anashughulika.
Yeye Simon kwa mtoto ni kama baba yake.
Majina ni Patricia John. Ilikuwa Mashujaa Day wakati mamake aliniita akaniambia Patricia, anipigia simu akaniambia, "Patricia, si ukuje General Hospital, nimepatwa na shida." Kamuuliza shida gani? Akaniambia ile kesi sasa nimesongeshwa mpaka mtoto aende akapimwe. Nikamuuliza ni nani amesema mwende mkapimwe? Akaniambia daktari ndiye alinichunguza na akaniambia twende hospitali tukapimwe. Sasa nikachukua gari nikamfuata. Ilikuwa mwendo wa saa 7. Nilipofika hospitali daktari akaniuliza, tukarudisha hizo majibu ya vipimo. Daktari akaniuliza, "Mama, mbona asubuhi ya huku hapa wakati mtoto huyu alikuwa ameletwa hapa?" Hapa nilipata shida mingi, maana mtoto aelezei, mama wa mtoto anielezei vizuri. Ndio mtoto sasa nikaambiwa ndo ununue gloves, nikanunua gloves nikapeleka. Mtoto akaambiwa kaa vizuri, toa suruali, akapimwa vizuri. Daktari akasema huyu mtoto ameumizwa mpaka amefunguliwa njia za uzazi. Kutoka hapo mimi nikarudisha zile makaratasi tulikuwa tumepewa kwa police station. Tulikuwa na ofisa anaitwa Njoki, madam anaitwa Njoki. Madam Njoki alikuwa maybe alikuwa Hope, hatukumpata. Tulipopeleka tukapata askari mwanaume, sijui majina lake, akatuambia acheni vitu hapa, amuje kesho Njoki akija tutapigia mamake simu. Mimi nikaacha, maana wamesema watapigia mamake simu. Mimi nikangoja mamake aniambie amepigiwa simu ndio ni muandame. Sasa hapo mama akatulia akatulia, nikampigia tena, "Umeitwa?" Akaniambia kuitwa. Sasa mimi nikaamua kujipeleka hapo police station the following day ndio nijue kwa nini hakuitwa. Hapo nikapata askari huyo akaniambia, na nikamuuliza nataka yale makaratasi nimeleta hapa jana. Akaniambia makaratasi gani? Nikamwambia mimi sikuleta makaratasi hapa. Akaniambia ulileta na unataka ya nini? Nikamwambia nataka kwenda kutoa photocopy alafu nifikirie naweza fanya aje tena, maana Njoki hayuko. Akaniambia enda ukae, tutakuita. Nikaleta shida hapo, nikasema nasema nipatie makaratasi ni yangu. Si ni mimi nilileta makaratasi hapa, kwa nini mnakataa? Hapo nikashusha sana, maana hata niliwaambia huyo Simon anasema mnajuana na yeye. Na kama mnajuana na yeye kweli, mnajuana, anajuana na huyu mkubwa wenu wa polisi. Ndio wakaona sasa hapo nimeleta shida. Wakaniambia enda pale juu upatiwa P3, is it P3? Utuletee. Nikachukua haraka nikamwambia mama kaa hapo, nikaenda nikaleta. Nilipoleta wakanijazia haraka, wakaniambia ndo lete pelekea daktari. Pelekea daktari, nikapelekea daktari. Daktari akaenda akanijazia, nilimpata akanijazia, nikachukua tena motorbike nikakimbia haraka nikarudisha. Niliporudisha sasa ndio wakaanza kujaza witnesses. Wakaanza kuuliza witnesses maswali, wakijaza wakijaza, wakauliza shosho, wakauliza mama, wakijaza witnesses ama makaratasi. Hapo wakasema lazima wamshike huyu Simon.
Wakaniambia, hebu mama toka, maana wewe umemaliza kazi yako. Nikamwambia sitoki hapa kabla Simon hajashikwa. Nikakaa hapo. Simon alikuja mwendo wa saa 11. Kwanza alipigiwa simu akasema apewe muda akule, hajamaliza kukula. Tukamgoja hapo police station. Akamaliza kula akakuja, akatolewa vidole. Hapo nikaambiwa sasa mama enda, huyu mtu tunampeleka saa hii Machakos. Akapelekwa Machakos. Alipopelekwa Machakos, asubuhi alikuja, maybe alienda kotini akatoka kwa bond. Asubuhi hiyo alianza sasa matusi. Hiyo matusi anaambia mama, hiyo nyumba yenu naweza iangamiza. Watoto wa Simon wanafanyia haka kamsichana kwa shingo hivi, naweza kukata kwa shingo. Na wakaendelea mpaka wakakachapa. Hapo wakakachapa, wakiendelea ndio wakaita shosho. Shosho akaenda akaambiwa na ndugu yake huyu Simon, na nimereport kwa prosecutor. Nimereport nikapewa copy, nikapelekea OCS, nikapelekea tena kwa registry. Na nilipopeleka sasa mimi nashangaa. Nikienda hapo napata kesi ya Simon moja. Nikiuliza kwa system naangaliliwa kesi moja, na hiyo kesi hata inapotea. Mpaka naanza kuambia alikuwa hapa tarehe fulani akimention, ndio wafuate mafaili wafungue waone. Sasa mimi nimechanganyikiwa, kwani kesi za watu wengine ziko kwa kompyuta na yeye ako kwa kompyuta. Sasa nikawauliza tena, na huyu mtu atakuja, tutakuja kuanza kesi lini? Kalani wa koti akaniambia we kuja tarehe 17 mwezi wa pili. Unajua mpaka hapo.
Sasa lawama ni kwa nani? Polisi, kotini ama ni
Ndio sasa faili zake asiende straight kama zile zingine. Niko hapo nalalamikia, alikuwa ana mention tarehe 2 hayuko kwa board. Hata hiyo tarehe 17 wananiambia maybe hatakuwa. Kwa hivyo mimi I'm surprised. Kwani hii kesi imepelekwa aje?
Unajua yule afisa na investigating.
No, I
Jina naitwa David Nzungi Lovi. Wakati ule mtoto alifukuzwa, alikuja akasema katika family alifukuzwa na mwalimu na kupigwa na Mr. Mwoki. Wakati huo alipigwa, ndio tunashangaa sana, huyu mtoto tunapeleka skulu na mwalimu ndio anamsunga, ndio anamwangalia. Kwa nini yule mtoto afanye ati alilala na watoto wengine akiambiwa ana ukimwi? Kwa hivyo tunatakaje? Huyu mwalimu alipima ule mtoto ama alifanyaje ndio akajua huyu mtoto ana ukimwi? Family tunashangaa huyu mtoto anakaaje hapa nyumbani na tulipeleka shule. Kwani huyu mwalimu na headmaster wao kwani wana nini na watatuita kule tukaangalie ni nini mtoto alifanya.